Ziara ya wiki kadhaa ya kukagua maendeleo ya ujenzi katika shule za sekondari wilayani Uyui hatimaye ilimfikisha DC katika shule ya sekondari Upuge.
Nataka nipate maelekezo, na kwa bahati nzuri tunaye mhandisi hapa. Uje utuambie hii ndiyo mbao inayotakiwa kuwekwa frame ya mlango kwa specification za manunuzi ya serikali.
Kwa kweli kwa fremu hii hapana, hizi mbao si.
Hizi mbao sio tayari, tunaona kuna tatizo. Mwenyekiti wa kamati, tuna mwenyekiti wa kamati ya ujenzi,
Hapa mimi mwenyewe na katibu wako wajumbe sita.
wewe ndo mwenyekiti.
Yes.
Tupe maelezo kwa nini hiyo frame ya mlango imechanganywa mbao, kule kuna Kongo, ninga, huku
Huo zote hizo naomba mhandisi usogee karibu. Huo ni muninga. Sogea karibu. Wenyeji sogeeni muangalie. Huo ni muninga.
Baada ya ukaguzi, ilikuwa ni wasaa wa maswali magumu kwa mhandisi na wasimamizi wa ujenzi huu.
mbao tofauti. Alafu mlivyosikia ziara ya mkuu wa wilaya mkaenda mkabadilisha, nyingine zimepakwa vanish, nyingine mbichi.
Tulikuwa bado hatujaziweka, mheshimiwa.
Sasa hizo zilizopakwa vanish zilitoka wapi?
Kwa hiyo akasema.
Pamoja na mbao, milango, nyufa na uchakavu wa jengo hili ni vitu vilivyoacha maswali kwa DC Msuya.
Kwenye mradi, anayesimamia mradi awe na majibu ya kunijibu. Mimi nakuja na wewe hapa, wewe ndo mtaalam, nakuuliza kuhusu mlango, unaniambia hapo wamechanganya, uelewi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nakuuliza kuhusu kukagua mradi, unaniambia alikuja mwenzangu. Sasa wewe hapa leo umekuja kama nini?
Hapana, nimekuja kwa ajili ya kuja kutoa maelezo ambayo yatakuwa hapa, lakini sasa swala la kule nyuma siwezi nikajibu kwa moja kwa moja kwa sababu aliyekuwa anakuja alikuwa anakuja
Tupe maelezo sasa, wewe mradi unauonaje?
huu mradi kiwango chake tangu huku mwanzo sio kizuri, kwa sababu
Bi Gift alilazimika kuwa mbogo alipokosa majibu ya kitaalamu kutoka kwa mhandisi wa wilaya hiyo.
Naomba nipate kitabu cha saiti ambacho walikuwa wanakuja wataalamu kukagua mradi wakati unajengwa, kwa sababu mnawaachia wanajenga mafundi kama hao wasiokuwa waaminifu, wanachanganya mbao, matofali unaambiwa mifuko 25, anapiga 30, 40, alafu mwisho wa siku mnakuja kusema una kreki, wakati nyinyi ndio mlitakiwa kusimamia tangu mwanzo. Tukishughulika na nyinyi mnasema tunawaonea. This is not fair. Miradi mingi, jana nimesikia waheshimiwa wabunge wanalalamika. Wanalalamika miradi wameifadhili kwa mfuko wa jimbo inajengwa hovyo, fedha zinapotea. Na hii nimeikuta kwenye miradi mingi. Kwa hiyo inaonyesha idara ya ujenzi katika halmashauri ya wilaya ya Uyui kuna shida. Haya, ngoja tuone aliyefika hapa. Ni hapa tu tangu jengo hili limeanza kujengwa. This is obvious kwamba wataalamu hawakuwahi kufika. Huyo mhandisi aliyeambiwa alikuwa anakuja hapa yuko wapi hapa? Sioni. Hili daftari jipya kabisa nafikiri limeanza juzi wakati wameleta hizi fedha. Nyinyi mmekaa hapa mnalipwa na serikali fedha za bure. Tukiwachukulia hatua wanasema wakuu wa wilaya wanatuonea. Si kweli, haiwezekani mimi nije nikute majengo kama haya yanaingiza fedha za wananchi, yanaingiza fedha za serikali za kodi, alafu mnayaacha kama vile mmeyatelekeza. Nasema wabunge wanalalamika kuna miradi ina zaidi ya miaka 3 haijaenda kukaguliwa na mhandisi ndani ya wilaya hii ya Uyui. Nyinyi kazi yenu ni nini? Mmejazana ofisini pale, kila kitu posho, kila kitu bila maslahi, hamuendi. Hii si kazi nzuri, mtakuja kupoteza kazi zenu.
Kilichobainika na maelezo ya upole yalifuata.
Kabla haijakabidhiwa, nataka viwango vyote viwe, kwa sababu sasa hapa kuna riski. Wanafunzi wakikaa humu ndani na hizi kreki, siku jengo likidondoka,
hapana,
lawama litakuwa nani?
kwa sababu tunafanyia treatment kule, nafikiri haiwezi kuleta shida.
Na mhandisi alikuja akaelekeza namna kufanya treatment kwenye hizo cracks. Na cracks zinatokana kwa sababu jengo limekaa muda mrefu ikiwa boma tu bila renta. Kwa hiyo zile cracks zilikuwa ni lazima, zilikuwa hazikwepeki. Lakini tungekuwa tumefunga renta alafu tukakutana zile cracks tungesema kuna shida kwenye ujenzi.
Imarisheni maeneo ambayo yanaonekana yana shida.
Hii ni ziara ya wiki 3 ya ukaguzi wa ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari wilayani Uyui. Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, jina langu ni Christian Edward.